Kifo cha Yesu msalabani. Jambo la kwanza, Yesu alipigwa viboko 39. Na kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Miaka 2000 iliyopita tulipona. Yamkini kuna ugonjwa uko nao. Nimekuja kukukumbusha, kwa kupigwa kwa Yesu sisi tulipokea uponyaji. Damu ya Yesu Kristo iliyotoka katika mbavu zake, hiyo damu ilizungumza ukombozi wa uzao wa mwanamke, kwa kuwa mwanamke alitoka katika mbavu ya mwanaume. Hivyo Yesu alichomwa na mkuki katika mbavu ili uzao wa mwanamke uweze kukombolewa. Damu ya Yesu Kristo iliyotoka katika mikono inamaanisha ukombozi wa kazi ya mikono yetu. Kupitia damu ya Yesu Kristo tutafanya kazi ya mikono yetu na tutabarikiwa, kwa sababu damu iliyotoka kwa mikono ililete ukombozi wa mikono. Damu ya Yesu iliyotoka katika uso wake wakati Yesu alikuwa analia na akatoa jasho likiambatana na damu, ile damu ilikuwa inamaanisha ile laana ya mwanaume atakula kwa jasho ilifutwa kupitia damu iliyotoka katika jasho ya Yesu Kristo. Damu ya Yesu iliyotoka miguuni, ilitoka miguuni ili kukomboa miguu ya kila mwanadamu, ili popote tutakapokanyanga tuweze kumiliki na kutawala katika jina kuu la Yesu Kristo. Kwa damu ya Yesu tumeokoka, tumenunuliwa kwa hiyo damu ya dhamana. Kwa damu ya Yesu Kristo tumesamehewa dhambi. Kwa damu ya Yesu Kristo tunakombolewa kutoka kwa nguvu za giza. Kwa damu ya Yesu Kristo tunakombolewa kutokana na maroho ya kuzimu. Kwa damu ya Yesu Kristo magonjwa imefutwa. Wakati huu wa Pasaka, kupitia damu ya Yesu Kristo magonjwa imeisha. Pokea uponyaji. Wakati huu wa Pasaka, kupitia damu ya Yesu Kristo, kila aina ya magonjwa ya aina yoyote katika mwili wako imefutwa kabisa. Damu ya Yesu iliyotoka katika kichwa alipowekwa kofia ya miiba, kichwa kilitoka damu. Maana yake laana iliyokuwa juu ya mwanadamu iliondolewa, na laana zote ziliondolewa pale msalabani. Kwa damu hiyo haujalaaniwa, kwa damu hiyo umebarikiwa, kwa damu hiyo wewe haujalaaniwa. Kitabu cha Ufunuo neno limeandikwa, nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo. Tunamshinda kwa